Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Alpha Ndimbo. Ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, natokea Kigogo. Swala ambalo nilitaka kushuhudia ni mwezi wa 12, mwishoni mwa mwezi mwaka jana, mwezi wa 12. Professional nimesomea mambo ya lab technician. Sasa mara nyingi huwa na check afya za watu na nini na nini, kwa hiyo najua jinsi gani mtu akiwa na hali fulani najua. Sasa baada ya kujitambua, yani kuona afya yangu ile ya mwanzo na sasa ninavyokwenda tofauti, na kuna viashiria fulani na vya homa, najua kwamba hii ikiwa hivi lazima itakuwa hivi tu. Kwa hiyo nikachukua hatua kujipima, then nikajua, nikajigundua kwamba na HIV. Basi baada hapo kujigundua hivyo, kwa hiyo hali ikawa sasa, baada ya kujigundua kabisa sasa hali ndio ikawa mbaya ya afya nini, yani kulala sipati usingizi, nakuja kupata usingizi saa 9 za usiku, kuja nashtuka saa 11. Kwa hiyo hali ikawa hivyo. So kitu ambacho kimenisaidia, nilikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi Buguruni, mimi nilikuwa nafanya kazi Ilala. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa ananitembelea na nini. Kabla hapo yeye, kabla mimi sijaingia kwenye makanisa, yeye alikuwa anaenda kanisani, ananipigia simu, niko Kinondoni kwa nani nani, nabii nani nani, nasali, nikamwambia haina shida. Baadaye ananipigia simu, niko Mbezi kwa nani nani. Sasa pindi ya mimi sasa kupata hilo tatizo, nikajua hamna jinsi nyingine ya kwenda ya kupona. Nadhani kama nitatumia madawa basi nitakuwa naishi kwa matumaini tu, sio kwamba nitakuwa mzima kama nilivyokuwa mwanzo na afya yangu itakuwa kama ilivyokuwa mwanzo, kitu ambacho ndio kitu kinaniuma sana katika maisha yangu, kwamba nimefanya nini, nimeshamkosea Mungu. Kwa hiyo lazima nitubu, nitafute watu wa Mungu wa kweli ambao wanaweza kuniombea na tatizo langu likaisha. Basi baada ya kumpigia simu tarehe 1, tarehe 31, tarehe 29.